Alright, it's your favorite YouTuber Mshana the Blacksmith. Tumerudi tena na video nyingine. Leo bwana, nataka nizungumzie jinsi gani Marekani ina nguvu sana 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 katika dunia tunayoishi kwa masuala ya kijeshi, masuala ya kiuchumi na masuala yote. Nataka niongelee kidogo, I wanna tap in katika how powerful this country is. Umeona? Na hiyo leo hii topic imekuwa inspired baada ya kusoma tweet au Instagram post ya Donald Trump ambayo amepost jana, amesema US imeattack nuclear site tatu za Iran ambao tunazungumzia Isfahan, Fordow and Isfahan, Fordow and other one nimesahau jina lake, so sehemu tatu. So je, mimi hapa nafikiria the retaliation ambayo Iran kama atafanya retaliation, kama atalipiza kisasi, atakuja kulipiza kisasi kwa njia gani? Hiyo ndo swali ambao watu wengi wanajiuliza, pamoja na mimi binafsi, mimi mwenyewe najiuliza hilo swali, kama Iran anakuja kulipiza kisasi, anakuja kulipiza kisasi kwa namna gani? Lakini kabla Iran hajalipiza kisasi, Iran pia lazima ingie na uoga kusema kweli. Kwa mfano kama mimi ndo ningekuwa kiongozi wa Iran, lazima ningeingia na uoga kusema kweli, kwa sababu ku retaliate against the most powerful country pia ni jambo ambalo linaogopesha sana. Ku retaliate, kulipiza kisasi kumlipizia kisasi Marekani ni jambo ambalo lazima ukae chini na ufikirie mara mbili mara mbili. Je, kweli unaipenda nchi yako na unataka historia ya nchi yako iendelee kuwepo, kuexist katika ramani ya dunia au like, because that's the topic today. Nataka nielezee japo kuwa US imekuwa sometime inafanya mambo ambayo sio kila mtu anapenda, umeona, kuinvade nchi za watu, kupindua serikali za watu, lakini how come US anaweza kufanya hivi vitu vyote na dunia imekuwa ikinyamaza? Kwa sababu this country bro, this country, tuongee tu, lakini kusema kweli hii nchi kila unavyozidi kuisoma na kila zidi unavyoenda unavyozidi kuichimba deep down, nchi ina nguvu kusema kweli. Marekani ina nguvu. China najua anajaribu kupambana kufika level ya Marekani, lakini itachukua pia muda. Sasa anazungumzia level ya kiuchumi, China kiuchumi anaweza anamkimbiza Marekani sasa hivi kwa masuala ya stock market, masuala ya global market, kuuza bidhaa almost dunia nzima anatumia bidhaa ambazo zimetengenezwa na Mchina, of course that's no doubt. Hata Marekani mwenyewe anatumia bidhaa ambazo zimetengenezwa na Mchina, that's no doubt. Lakini nazungumzia masuala la kijeshi. So leo asubuhi hii siku jana nilivyofikia nilikuwa nafuatilia resource source tofauti tofauti, kuuliza maswali tofauti tofauti, ChatGPT, maswali tofauti, sehemu tofauti tofauti, resource zangu kufuatilia how powerful hii nchi ilivyo. Nikawa naangalia kwa sababu mimi nipo Army, US Army, si ndivyo? US Army tuna nguvu yetu, US Army tuna vitu, tuna techniques zetu, kuna teknolojia zetu, kuna equipment zetu tunazotumia kwenda vitani, lakini Marekani hategemei peke yake US Army. Umeona hii vita ilivyopiganwa, au useme labda hii attack ambayo Marekani amechukua ndege za B2 ameenda kushambulia hizi nuclear facilities za Iran. Hamna army alioenda kupigana, hamna US Army alioenda kupigana, lakini US Air Force wameenda na ndege, na sio kama wameenda kundi kubwa la US Air Force, pengine watu kadhaa tu waliokuwa wanajua kuendesha hizo ndege za B2, wametumwa pilots kadhaa, wameenda wameshambulia, wamerudi nyumbani. So like it's like nothing happens. I say, unajua kuna video nilielezea nikasema hii mission inaweza ikawa ni mission moja ambayo US inabidi yaekae afikirie US mission ngumu. Of course kweli hii mission ni ngumu kwa sababu pia kwa masuala ya mimi nilikuwa naogopa sana na bado naogopa kwa sababu Iran ana nini? Ana marafiki zake. Tunazungumzia China, tunazungumzia Russia, Je, wakicombine power wakitaka ku retaliate against US itakuwaje? Hiyo ndo ilikuwa hofu yangu. Hofu yangu mimi sio Iran peke yake kuwa na nguvu kama ya peke yake kushambulia Marekani. Hiyo sio hofu yangu, sababu Iran peke yake of course hawezi kumshambulia Marekani akashinda. Lakini hofu yangu mimi ilikuwa hawa watu wakicombine power against US itakuwaje? Tunaenda vita ya tatu ya dunia. Hiyo ndio hofu ya mimi na watu wengi na Wamarekani wengi, kwa sababu hamna Marekani anapenda aione aishi kwenye nchi ambayo au aishi katika, hamna binadamu yoyote naweza nikasema hamna sidhani kama kuna binadamu anataka aishi katika karne ya dunia ya karne katika dunia ambayo watu wanapigana vita ya tatu ya dunia. Maana haitokuwa itakuwa mbaya mara 10 au mara 100 ya vita ya pili ya dunia au vita ya kwanza ya dunia, kwa sababu sasa hivi hata kama vita ya pili ya dunia ilikuwa mbaya, watu walikufa na nini, trust me, vita ya tatu ya dunia ikija kupigana itakuwa ndo mwisho huu. Sijui, lakini kwa akili zangu na resources zangu nifuatilia, inaweza ikawa ndo mwisho wa dunia, kwa sababu the way hizi nchi zinavyotengeneza silaha siku hizi, zinavyojiwezesha katika masuala ya military equipment na masuala ya teknolojia, cyber security, all of this stuff is very very scary. Umeona, inatisha. Umeona, inatisha, diabolical man, kwa sababu ukimwangalia mzee Mchina na teknolojia yake na military. So kuna maswali kadhaa nilikuwa nauliza ChatGPT this morning. Nilikuwa nafuatilia je, how powerful US Navy, how powerful US Navy, US Navy ina nguvu kiasi gani, jeshi la maji, kwa sababu kama nilivyokuambia jeshi la Marekani limegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Jeshi la Marekani kuna US Army akina sisi, jeshi la ardhini, alafu kuna US Navy ambao ni jeshi la kwenye maji, alafu kuna US Air Force ambao jeshi la anga, alafu kuna US Space Force ambao wao ni anga ambayo ya nje ya dunia. Tunazungumzia masuala satellite na wengine vitu kama hivyo. Space Force wanayo. Alafu kuna Marine, US Marine au pia ni kama army lakini wamecombine kati ya army na navy. Yeah. Wait, yeah. Yeah, Marine is like a combination a little bit of army na navy. Umeona? So ni pia maswali ambayo nilikuwa nafuatilia how much Marekani inatumia kuwekeza katika jeshi lake. Wanakwambia Marekani kiasi ambacho ya pesa ambacho inatumia kuwekeza katika masuala ya jeshi lake ni sawasawa na nchi top country za duniani, nchi kubwa duniani 28 uzicombine zote, nchi 28 ambazo kubwa duniani uzicombine zote, umeona pesa ambayo wanatumia kuwekeza katika majeshi yao ni sawasawa na nchi moja. Nchi moja inawekeza katika jeshi lake. Sijui nirudie tena. Nchi kubwa duniani unazojua bwana, nchi kubwa sijui China, sijui nani nani, Russia nani, hizo nchi zote unazojua kubwa duniani zicombine ziwe 28, alafu pesa ambayo hizi nchi kubwa duniani wanatumia kuwekeza katika majeshi yao ndio pesa ambayo Marekani peke yake anatumia kuwekeza kwenye jeshi lake. Tukizungumzia jeshi tunazungumzia military, na military ndio zimegawanyika katika hizo branch tofauti tofauti. Nimerudia tena, Air Force, Navy, Marine and Army akina sisi na Space Force. So pia nikamuuliza ChatGPT, je, Marekani ni nchi ambayo ni yenye nguvu zaidi dunia haijawahi kuona? Yes, jibu ni kweli. Marekani ni nchi ambayo imekuwa ina nguvu kiasi cha kwamba historia ya dunia tangu kuumbwa kwa dunia haijawahi kutokezea nchi yenye nguvu kama Marekani. Like, it's crazy how powerful this country is, man. Umeona, tunazungumza sana sometimes uchumi wa Marekani unadorora sasa hivi, wanakimbizwa na Wachina na nini, lakini kusema kweli kwenye masuala ya kivita na masuala ya kijeshi Marekani is unbelievable, bro.
Nigeuze kamera. Marekani is unbelievable. Umeona? Yaani ni nchi ambayo dunia yenyewe haijawahi kuona nchi yenye nguvu kama hii. Ukizungumzia nchi, historia ya dunia, kushai kupita akina Roman Empire. Angalia ile ndege. Angalia ile ndege. Umeona? Historia ya dunia ishai kupita nchi kama ya Roman Empire, ambayo ni nchi ambayo ilikuwa na nguvu sana, ina influence sana duniani. Umeona? Ikaja British Empire ambayo nayo ilikuwa ina nguvu sana duniani na ina kila kitu, lakini British nao walitawala sana masuala ya ardhi, makoloni na nini, umeona, slavery, lakini kwenye masuala la military na teknolojia na cyber na air force, British katika utawala wake akawahi kuwa na teknolojia ambayo Marekani sasa hivi anamiliki au China. Lakini kwa leo tunataka tumzungumzie Marekani. China siku nyingine nitatengeneza video nyingine kwa ajili ya China, lakini leo nataka nimzungumzie Marekani. Teknolojia ya Marekani ambayo anamiliki, nilikuwa nafuatilia baadhi ya equipment au military equipment ambazo zimetumika pesa nyingi sana kutengenezwa na Marekani. Niliangalia moja ya Navy, chombo ambacho cha Navy kimetumia pesa nyingi sana, kimetumia zaidi ya bilioni 14 dola, dola bilioni 14 imetumika kutengeneza wanaita aircraft carrier au ni boti ambayo inabeba ndege za kivita. Nazungumzia, nishai kuzungumzia akina B2, hizo ndege za kivita hizo, akina F-35, F-18, F-16, hizi ndege za kivita ambazo zinakimbia kwa hali ya juu, ambazo hizi ndege zinakuwa sio ndege ambazo zinaruka kutoka continent. Inawezekana ikaruka kutoka continent moja kwenda bara moja kwenda bara nyingine, lakini hizi ndege mara nyingi zinakuwa zinapelekwa kwanza na boti, alafu zinaruka kutoka kwenye boti au meli kwenda kwenye mashambulizi au kwenda kuattack adui. So nilikuwa naangalia hii boti moja peke yake ambayo imetengenezwa na Marekani kwa dola bilioni 14 ambayo inaitwa Gerald Ford, if I'm not wrong, USS Gerald Ford ambayo imetengenezwa kwa dola bilioni 14. Hii boti inaambiwa kwanza ina vitu vingi, sidhani kama naweza nikavikava vyote, lakini kwa haraka haraka ni boti ambayo inaweza kukimbia kwa spidi na boti ambayo imetengenezwa inabeba nuclear weapons. Umeona? Boti kama boti au meli kama meli imetengenezwa inabeba na mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo ikisema labda inaenda sehemu fulani kulipua bomu la nyuklia, oh my God. Umeona, boti kama boti inabeba mabomu ya nyuklia. Lakini boti kama hii ni boti ambayo almost impossible kuizamisha. Umeona, almost impossible kuizamisha. Na Marekani wenyewe walijaribu kuangalia kama inaweza kuzama kwa kuishambulia boti yao wenyewe, kuishambulia na kuitengeneza turbulence, kuangalia kama wanaweza kuishambulia na kuizamisha. Hii boti ilishindwa kuzama kwa sababu ilivyotengenezwa. Like you can go do your own research, kwa sababu unaweza ukasoma vizuri, hivi vitu vipo kawaida, sio vitu ambavyo vimefichwa. Unaweza kwa Google, unaweza ukauliza ChatGPT, unaweza ukafuatilia kwa resources zako how powerful this boat ilivyotengenezwa. Subiri nirudi zangu hivi. So hizi boti pia mimi ningejiunga US Navy ingekuwa vizuri sana, ningekuonyesha hizi boti, kwa sababu hizi boti zinabeba a thousand of soldiers na zinastesheniwa katika bahari tofauti tofauti. Wazungumzia Indian Ocean, Atlantic Ocean, whatever ocean, zinastesheniwa katikati ya mabahari na zinaweza kukaa huko katikati ya bahari ambayo huoni nyumba, huoni mti, huoni, umezungukwa na bahari, na zinaweza zikakaa huko katikati ya bahari kwa miezi kadhaa, inaweza kafika hata mwaka bila kunenda, bila kwenda bandarini na kuchukua chochote labda. Yaani ni boti imejitosheleza, ni boti ambayo wanakwambia is like a mini city. Boti ina magorofa, ina kila kitu kama unavyoona boti za Titanic sijui nini, lakini hii ni boti ya kivita, ina kila kitu, ina kila kitu unachokijua wewe. Ina sehemu za starehe, ina sehemu ambazo wanajeshi wanafurahi, wanastareheka. Kuna Kuna sehemu za kula, ina kila kitu, vyakula vya kutosha vinaweza kukaa, ina vyakula kwa kulisha wanajeshi, thousand of wanajeshi kwa miezi, inaweza kafika miezi 7, 8, 9 mpaka mwaka. Imekaa katikati ya bahari inalisha wanajeshi bila ya wasiwasi kusema oh, tutapungukiwa na vyakula. Umeona, ina mafuta, fueling, ina kila kitu cha kujitosheleza, inaweza kaka, like can you imagine? Umeona? Umeona? So pia wanasema hii boti peke yake ya so hii boti peke yake inaweza kubeba ndege za kivita karibu 90 mpaka 100 ndege za kivita. Umeona? Na ndege za kivita nazungumzia ni ndege ambazo ni kubwa. Kama ushawahi kuona ndege au ushawahi kupanda ndege ya kawaida tu abiria, utaona kubwa. So like hizi ndege za kivita zinaweza zikakava nusu ya uwanja wa mpira. Ndege kifano kama B2. B2 ukiweka kiupana wanakwambia inaweza ikakava nusu ya uwanja wa mpira. Yeah, B2 ambayo inaitwa stealth bomber ambayo imetumika kwenda kushambulia hizo nuclear sites za Iran. Sasa imagine zile B2 zinaweza zikaingia katika boti au katika hii ndege ambayo inaitwa Gerald Ford, USS Gerald Ford, na nakwambia zinaingia karibu 90 mpaka 100 zinakaa. Umeona, bila kuchukua nafasi ya wanajeshi watapolala, watapokula, watapofanya starehe zao, wata nini. Like oh my God, crazy, it's crazy. So pia wanakwambia hizi meli hizi au naita hizi meli hizi ambayo ina teknolojia ya laser. Laser. Laser ni mionzi ambayo wanakwambia ikidetect the enemy drones, ikidetect drones za adui zipo hewani, inamulika ile mionzi yake. Kama ushai kuangalia picha au movie ya Superman, Superman macho yake yanakuwa yanatoka nini? Yanatoka mionzi mekundu, ambayo ile mionzi mekundu inaweza ikakuua chap kwa haraka, sawa sawa, inakutoboa chap kwa haraka. Kama watu mshaangalia movie za Superman mnaelewa, sitaki kuelezea sana Superman. Sasa hii ni movie ambayo ni fiction movie, sio ukweli, like, ni fiction movie, lakini imagine hizi fiction movie ndio Marekani wanazotumia kutengeneza silaha zao kila siku zinavyoenda mbele. Yaani unaambiwa unaangalia movie za Superman, sijui Spider, sijui nani, Captain America. Hizi movie sawa ni fiction, ni movie tu, lakini Marekani inafanya kutengeneza teknolojia zake zinazoendana na hizi movie kila siku. So imagine hizi meli za kivita za Marekani zina teknolojia ya laser ambayo ikiwa kuna ndege inajaribu kushambulia hizi boti au nini, ikikumulika ile laser yake inaitoboa na inaikatakata hiyo ndege bila kushambulia na risasi. Umeona, kwa sababu sometimes risasi inaweza kachukua, unaweza kukwepa, una nini, lakini laser kukwepa sijui, yani bawa lako la ndege linaweza likakatwa chapko sana kama msumeno. Umeona? So hizi ni teknolojia ambazo hizi ndege au meli za kivita ambazo Marekani ana. So, pia swali lingine niliuliza ambayo ni je, kuna nchi yoyote sasa hivi dunia tunaishi inaweza ikashinda vita dhidi ya Marekani? Kama kuna nchi yoyote duniani sasa hivi inaweza ikaenda na vita na USA au na Marekani na ikashinda? Jibu la haraka haraka ni hamna. Jibu la haraka haraka lilopewa na ChatGPT na Google, kokote research inafanya ni hamna. Lakini wanakwambia sasa hivi kuna zile watu wanajaribu kucompare kwamba je, China anavyokuwa na nguvu sasa hivi, pengine anaweza kawa ni nchi pekee ambayo inaweza angalau inaweza ikamtia kimuhemuhe Marekani. Lakini ukimtoa China hamna kwa dunia sasa hivi tunasema hamna nchi ambayo inaweza kumpiga Marekani. Okay, so nikizungumzia hapa watu wanaweza kusema oh, mbona Mshana mara mwisho ulisema oh, kama wanajeshi wa Marekani wakienda Irani tunaweza mkapata shida, mnaweza mkafa, wakauliwa au kanini. Nilikuwa nasema hivyo, nazungumzia vita ya miguu, ya kutembea kwa miguu, like wenyewe kwa Kiingereza wanaita ground troop. Unapeleka wanajeshi kama sisi ground troop, which ground troop ambayo wanajeshi wanaenda na miguu au I mean, wanaenda na magari whatever utavyofikisha wanajeshi, alafu wanajeshi kwa wanajeshi washambuliani. Hiyo ni vita za kizamani.
Of course hiyo ni vita za kibaya. Kwa sasa hivi dunia tunaoishi, vita hiyo hata Trump mwenyewe anakwambia that's the last option. Umeona vita sasa hivi hiyo ni last option ya kupeleka wanajeshi washambuliani kwa bastola. Umeona kama movie za kibongo. Hizo ni vita za kizamani, lakini sasa hivi vita sasa hivi kumpeleka mwanajeshi kushambuliana, of course ndio maana nikasema pengine wanajeshi kama wataenda Iran labda kupigana ni watapata changamoto, kwa sababu wanajeshi tunatumia akili zetu za kawaida za binadamu na training za kawaida tulizofundishwa, like sisi we are not robot. Tukipigwa bastola you lose your life. Lakini hapa tunazungumzia vita ya kiteknolojia, vita nani ana silaha ambayo imemzidi nguvu mwenzake. Tunazungumzia akina ndege za kivita, fighter jets, tunazungumzia meli ambazo zimeendelea teknolojia, tunazungumzia all of this space, Iron Domes, wherever, hizi vitu ambavyo vya kiteknolojia. Then hapo ndo unasema hamna nchi kwa sasa hivi inaweza kumpiga Marekani na ikashinda. Umeona, tunazungumzia vita za kiteknolojia, ndio which dunia tunaenda, tunazungumzia, tunaendelea kila siku tunavyoenda mbele, tunaenda kwenye dunia ambayo watu hawapigani tena kama vita ya zamani ya kina Rambo au ya Kivietnam, unaenda mwituni. Watu wanapigana kwa teknolojia, na that's why wanakwambia Marekani hamna nchi ambayo inaweza kushindana na Marekani na ikashinda. Najua sasa hivi watu wana hizi debate ambazo wanaibua ambazo za nani, za China. I understand that na I understand kwa nini watu wanamuinua, lakini kumbuka, nikaja endelea kufuatilia kuchimba deep, wanakwambia Marekani ni nchi ya pekee katika historia tangu imeanzishwa dunia, ni nchi pekee ambayo imekuwa imewekeza au imetengeneza military base katika nchi tofauti tofauti duniani. Ina military base karibu 750. Yes, umenisikia vizuri. Military base 750 mpaka 800 duniani kote. Military base ambazo zina karibu katika nchi 80 na duniani. Nchi 80 na dunia ina nchi ngapi? Dunia sijui na nchi 100 na sijui na ngapi. Nchi 80 na zina military base za Marekani. So Marekani ni nchi ambayo ipo Marekani, North America ipo hapa, lakini ina matawi almost kila kona ya dunia. Kwa hiyo so let's say China akitaka kupigana na Marekani, aanze kupigana na military base ambazo zipo zimemzunguka, zipo South Korea, zipo Japan, zipo na, so like it's wild. That's why anakwambia almost there is no country ambayo inaweza kupigana na Marekani na ikashinda. Lakini haimaanishi kwamba Marekani atapigana vita bila kupata hasara au Marekani atapigana vita bila kupoteza wanajeshi au kupoteza uchumi wake kuanguka. No, semi hivyo. Marekani ikienda kwenye vita yoyote kubwa kama nchi zingine inaweza ikaporomoka kwenye uchumi, inaweza ikaharibu wanajeshi wake wakafariki kama nchi nyingine, umeona, ikapoteza status yake na heshima, of course kama nchi nyingine. Lakini kama kuna nchi inataka kudeclare vita na Marekani, jua kwamba hiyo vita itakuwa ni vita ambayo ni ngumu sana kwa hiyo nchi ambayo inataka kudeclare vita na Marekani, kwa sababu Marekani kwa dunia tunaoishi sasa hivi, Marekani ni nchi ambayo imejipanga kiasi kikubwa sana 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 katika masuala ya vita. So jana kuna video nilielezea, nikawa nazungumzia movie ambayo inaitwa Top Gun. Nikasema nikaelezea pia ndege ambayo inaitwa B2 au F whatever. Hizi ni ndege za Kimarekani ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia kubwa sana, na nikasema kama Marekani ana mpango au Trump kabla hajalipua, sasa hivi ashalipua nuclear site, lakini kama nilikuwa kabla hii event haijatokezea, nilikuwa nasema kama Marekani anataka conduct hii mission na kwenda kulipua nuclear site za Iran, hii mission inaweza ikawa ngumu kwa sababu hizi sehemu zitakuwa zimelindwa na rada, na rada ikidetect kwamba kuna ndege ipo hewani inataka kulipua hii sehemu au facility, zile rada zina release missiles ambazo missiles sio missiles ambazo wanaita dumb missiles, ni missiles ambazo zinaendeshwa na kompyuta, la ni missile ambazo zinaichase au zinaikimbiza ndege mpaka kuilipua. That's what I said. So lakini mission imefanyika Kiharaka sana. Kama nilivyokuambia katika ile video nilisema hivi mission inatakiwa hata ikifanyika na ndege ifanyike kwa haraka sana. Ndege ndio maana hizi ndege zimetengenezwa kwa uwezo wa kukimbia kwa mkubwa sana, kwa sababu zinatakiwa zifanye hizi mission za kulipua na kudondosha mabomu chini ya dakika 4, 5, 3. Imeondoka, imedondosha mabomu na kuondoka. Yaani inapita kwa kasi ya umeme. Like shadondosha mabomu imeondoka. So lakini mara nyingi ndege nyingi za ambazo zilikuwa za zamani zilikuwa zinashindwa kupita katika anga ya adui bila kudetectiwa, bila kuonekana katika rada. Lakini sasa hivi Marekani hii ndege yake inaitwa B2 ambao ni stealth bomber whatever. Hii ni ndege ilivyotengenezwa design fulani, inavyokimbia hewani inaweza ikapotea. Yani wanasema, wanaita ghost, the sky ghost. Wenyewe wanaita ni sky ghost. Angalia farasi huko wanaishi wenye pesa zao. Wanaita sky ghost kwa sababu gani? Inapokuja hewani ikishafika anga ya adui inaweza ikapotea. Kwa sababu gani? Sio inapotea kwa sababu wanakuambia it's not a magic, it's not a magic. Sio ni uchawi au sio mazingaombo kwamba hii ndege ya Marekani inapoteaje hewani. No, inapotea kwa sababu wanasema material ambayo imetumika kuitengeneza hii ndege ni material ambayo ikiwa hewani na ikawa inatembea kwa kasi kubwa sana, ikiwa inatembea kwa kasi kubwa sana, mara nyingi rada au hizi kamera ambazo za adui ambazo zinaweza ikaimulika hiyo ndege na ikashaanza kushambulia zinashindwa kuiona. Sio uchawi, material iliyotumika wenyewe wanaita stealth whatever. Kama unataka kuifuatilia material iliyotumika kiundani unaweza kufuatilia mwenyewe, lakini wanakwambia kiu short and clear, hii material iliyotumika ni material ambayo inaweza kupotea kama inapotea kama hii ndege ikawa inakimbia kwa kasi sana hewani. Umeona? Na ndio maana hii mission imeweza kufanyika kwa haraka na bila kudetectiwa. Mimi nilikuwa nahofia labda ndege zinaweza zikalipuliwa na adui na nini zikaanguka, lakini like bro, hii ndege imetengenezwa kwa bilioni karibu 2 na wenyewe wanakuambia, wengine wanasema ni bilioni 4 imetumika kutengeneza hii ndege. So hizi ndege sio ndege ambazo imetengenezwa kirahisi rahisi ishambuliwe na kuanguka. Hicho ndio kitu nilichokuja kujifunza. Hizi ni ndege ambazo zimetengenezwa zisurvive. Hata kama zinaenda kuattack sehemu fulani, zitaattack, zitamaliza mission yake na pia zitakuwa successful bila kushambuliwa, bila kuangushwa na adui. Hicho ndio kitu nilichokuja kujifunza. Hizi ndege zimetengenezwa katika mfumo wa kusurvive, sio kuangushwa. So like it's scary man, how powerful this country man. Nchi kama kuanguka ije kuanguka tu wenyewe, wazingue wenyewe kwenye masuala ya uchumi, masuala ya market, waanze kushuka kitaratibu. Lakini kwa masuala ya kivita, nchi imefika katika level ambayo like dunia haijawahi kushuhudia nchi yenye nguvu kama nchi ya Marekani. Na sio kwa sababu hivyo nasema naipendelea Marekani au nasema hivi kwa sababu naipenda sana Marekani. No, nimefanya research yangu. Nimesoma, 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 nikasema oh, unajua hata kama upo jeshini haimaanishi kwamba ndo unajua kila kitu. Narudia tena, unaweza kuwa na jeshini lakini usijue kila kitu. So like unapofuatilia hivi vitu unajua kujielewa, unaweza kuelewa nchi unayoiserve, nchi ambayo unaitumikia jeshi lake, unaweza kuelewa ni nchi ina nguvu kiasi gani. Tunajua Marekani ina nguvu. We all know Marekani ni nchi ambayo yenye jeshi kubwa na nini, lakini imekuwa kama wimbo watu tumezoea. Lakini ukija kusoma historia Marekani na vitu vyote unakuja kugundua nchi like it's not a joke. Nchi imejiandaa na ipo vizuri kwa masuala ya kivita. Umeona? Ipo vizuri kwa masuala ya kivita. Swali lingine nilikuja kumuuliza ChatGPT, nilikuja naangalia, je, Marekani ikisema itawale, ikitaka kuivamia dunia, inaweza kuivamia dunia na ikaishinda? Jibu lake ni hapana. Kweli Marekani ikiwa peke yake alafu against the world, jibu lake ni hapana. Lakini cha kushangaza, ChatGPT pia ameipa chance ya Marekani kuhimili kupigana na dunia kwa muda fulani. Itakuja kushindwa kama dunia itapigana na Marekani kwa muda mrefu, mwisho wa siku Marekani itachoka, itaishiwa resource, itaishiwa silaha na nini, ammunition, itashindwa vita. Lakini pia imepewa chance kwamba inaweza kupigana na against the dunia. Marekani moja dhidi ya dunia nzima.
Inaweza kupigana dhidi ya dunia nzima na hii vita ikadumu kwa muda fulani. Unajua, imagine nchi yetu labda Tanzania au Kenya labda whatever Uganda ipigane dhidi ya dunia, hiyo vita inaisha ndani ya siku moja. Sidhani kama hiyo vita itadumu hata masaa. Yaani nchi moja, say Uganda sijui wapi, ipigane dhidi ya dunia, nchi moja ya Afrika ipigane dhidi ya dunia, hiyo vita inaisha ndani ya usiku mmoja, sijui niseme. Lakini imagine ChatGPT anakwambia of course Marekani mwishoni eventually atashinda, lakini hiyo vita inaweza ikadumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu Marekani yupo vizuri. So just imagine unapewa jibu la namna hiyo, ndo unaja kuelewa hii nchi imejipangaje kwenye masuala ya kiteknolojia, ya kivita na teknolojia ya kijeshi. Sio nchi wenze, sio nchi ambayo tunaishi sawa, tuna enjoy nchi, lakini deep down this country is a savage. This country is the monster. Ni dubwasha ambalo dunia haijawahi kuona. So hii country, hii nchi ikisema iendeshe dunia yote kibabe, kama labda tuseme labda alivyofanya labda akina Ujerumani, akina Nazi, kipindi cha Nazi, hii nchi ikisema igeuke iwe kama kipindi cha Nazi, tuombee isiwe hivyo, lakini ni nchi ambayo inaweza ikawa ni hatari sana, hatari sana kwenye nchi katika usalama wa dunia, kama Marekani ikiamua kuwa na rais ambaye anataka kuitawala dunia au anataka kufanya mambo ya ovyo. Umeona, ni nchi ambayo ina hatari sana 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 sana, yaani ina nguvu kupitiliza maelezo. Umeona, so utaona hivyo. Lakini nataka niongelee mara ya mwisho kabla sijamaliza video yangu, nataka niongelee kipande kidogo. Je, Army, tumezungumzia Air Force, Navy, jinsi gani wana nguvu na nini. Je, oh God, Army, jeshi la ardhini ambalo mimi ndo naliserve Army, US Army, je, lina nguvu kiasi gani? Jeshi la ardhini la Marekani naambiwa ni jeshi namba 1 duniani, limerenkiwa na dunia kwamba jeshi la Army ni jeshi namba 1 as a US Army, namba 1 duniani kote. Umeona hii dunia tunayoishi, jeshi la Army la Marekani ni jeshi namba 1. Of course, no, no doubt. Lakini pia kwa sababu gani? Budget inatumika kutengenezwa jeshi la Army kila mwaka, budget yake ni kubwa. Lakini pia equipment tunazotumia Army, masuala magari, mavifaru na nini, sababu sisi Army sio sana masuala ya anga, sisi sio wanajeshi wa anga, sisi ardhini, sisi ni mamonster wa ardhini. Umeona sana tunazungumzia, tunaweza kawa tuna hizi Apache, tunaweza tukawa na hizi 47 Chinook 47 whatever, kama unazijua hizi ndege. Hizi ni ndege zinaweza kawa za kivita au za CASEVAC ambao ni casualty evacuation. Umeona labda umepata mtu amepata injury vitani, unabidi uite, wananchi wanaita ndege, wanaita a bird au ni ndege au ndege, wanaita ndege uje kumtoa, kuotoa casualty wake au injured, kama kuna watu wameumia vitani. Sasa tuna hizi ndege za kawaida, hatuna zile ndege kama hizo B2 whatever, hizo ni ndege za Air Force. So sisi masuala ya mavifaru, mavifaa ambayo ya ardhini, we are really good on that bro, trust me, we are really good. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi naviona katika jeshi langu ambao katika branch yangu ambao mimi na serve, naona hivi vitu vya ardhini, umeona mavifaru na nini, like it's crazy hii jeshi lilivyokuwa limejiandaa. So jeshi la Marekani, kitu ambacho kitashindwa labda akisema conclusion, kitu ambacho kitashindwa labda kupigana labda anasema labda nchi kama China ni namba. China ana jeshi idadi kubwa ya namba. Ukiachana na teknolojia, hata China pia ana teknolojia nzuri. Lakini tunazungumzia hata nigusie tu namba. Jeshi la China lina namba kubwa. Wa China peke yao sijui hapo ni karibu ni robo nne ya dunia, kora ya population ya dunia. Umeona? Population ya dunia China ni robo ya population ya dunia kama sikosei. Maana China peke yao sijui ni wapo bilioni kadhaa, sasa sikumbuki bilioni ngapi, lakini karibu bilioni na wa China peke yake. Sasa Marekani population yao hawawezi kufika hiyo. Population ya Marekani ni milioni 300 400 basi. Umeona? So hapo ndo kidogo Marekani anaweza kazidiwa na Mchina kwenye masuala ya population ya watu wanaoishi na wazalendo wa Marekani, lakini Yeah, other than that, teknolojia na nini is crazy, it's crazy bro. So kama nilivyokuambia, nataka nimalize video yangu. Pia swala la mwisho nilimuuliza ChatGPT, je, Marekani akisema ashambulie Europe na akisema itawale Europe anaweza? Wanakuambia anaweza akakutana na vikwazo of course, lazima kidogo awasifie Europe kidogo, lakini Marekani yes of course anaweza akaishambulia Europe na akashinda hiyo vita na akaitawala kama, lakini vikwazo ataviona, sio kama ataitawala kirahisi. Siwezi nikasema ataitawala kirahisi, itakuwa kama vita ya kina ya Adolf au ya Nazi au nini. Umeona, na kipindi kile Ujerumani sio kama ana nguvu kama alokuwa nayo sasa hivi Marekani, lakini Adolf almost alitawala dunia, almost alitawala Europe. Umeona? So Marekani kwa nguvu alikuwa nayo ni mara ngapi sijui Adolf, hata sijui niseme hata mara ngapi sijui, siwezi sina hata mara 10 mara 20 ya Ujerumani ambayo Adolf Hitler alikuwa anaitawala. So imagine, so of course, lakini hizo ni hypothetical question, ni maswali ambayo nilikuwa nauliza ya kufikirika, sio maswali ambayo tunaombea dunia ifike katika hatua huyu ashambulie na Marekani, Marekani ashambulie na wengine. No, mimi hata siombei hiyo kitu itoje kutokezea. Umeona? At least umeona. Lakini hii ni maswali ambayo ni hypothetical question ambayo nilikuwa nafikiria, je, inawezekanaje? Au ukubwa wa Marekani na jeshi lake, je, hivi inawezekana, hivi inawezekana? Yeah, lakini kama umefika mpaka hapo kwenye hii video mpaka hapa, tutype nini? Kama umeangalia video yangu mpaka umefika hapa, tutype nini kwenye comment? Let's type power. Let's type power. Kama umeangalia video yangu umefika hapa, type kwenye comment power. P O W E R. Power ambayo ni maana kwa Kiswahili kama mjui ni nguvu. Maana yake nguvu kwa Kiswahili. Type kwenye comment power, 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 power. Unaweza ukaadi mwenyewe power USA, power whatever, lakini power. Nataka nione kwenye comment kama kweli umefika video yangu mpaka mwisho. Na kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe. Kama unaona hii video umeipenda, very educative, umeona, informative, like wafikie watu wengi. Lakini it was your best, your favorable YouTuber. Nilikuwa ni mimi YouTuber ambao mpendwa. Mpaka muda mwingine tena, wacha turudi nyumbani tukapumzike. Natumai umejifunza vitu viwili vitatu katika hii video. Mpaka muda mwingine tena.